Kwa hiyo kwenye wilaya ya Hai kwa mfano hamjafunga akaunti yoyote.
Kwenye wilaya ya Hai hatujafanya hicho kitu. Yes. Na pia kufunga biashara pia sisi hatuna mandate hiyo ya kufunga biashara.
Yaani hoja yangu iko hivi, sio kuhusu mandate, ni kuhusu biashara zilizofungwa au akaunti zilizofungwa Hai kwenye eneo lako, kati ya wafanyabiashara 1500 na ngapi?
Ndio. 670.
676. Wangapi mmewafungia akaunti au wangapi mmewazuia kuendelea na biashara?
Hapana, hamna.
Hamna hata mmoja.
Hamna hata mmoja.
Wafanyabiashara mpo hapa eh?
Ndio.
Ni wangapi kati yenu wamefungiwa akaunti au wamezuiwa kuendelea na biashara? Ninyi.
Na kwa kweli kwa kwetu
Maana mimi nalinda interest ya TRA ya kukusanya kodi za serikali, sawa eh? Lakini nalinda na ninyi walipa kodi ili muendeleze biashara zenu ziendelee, ili mlipe kodi za serikali. Nitajie leo tuzifungue, mimi nitampigia kamishna wa TRA hapa azifungue hapa hapa, mniambie ni ipi imefunga.
Kwa hapa mjini kwa kweli hatuna rekodi ya kwamba mtu amefungiwa na TRA.
Sasa hizo stories zinatokaga wapi? Mama, wewe naye ni mfanyabiashara.
Kwa kweli sijaona biashara mtu imefungwa.
Kwa hiyo badala yake ninyi wafanyabiashara, sasa wacha niwaambie nini ambacho ninyi baadhi ya wafanyabiashara msio waaminifu mnafanya ili kuchepusha kodi ya serikali, huku mkiwa wa kwanza kunungunika na kualika watu kuwasaidia kulalamikia serikali kwamba mazingira ya biashara yamekuwa magumu. Wacheni kufanya under declaration ya mizigo yenu. Unanielewa bwana mwenyekiti?
Ndio.
Yaani unaponunua mzigo wa milioni 100, ukija mtu wa TRA usimwambie mzigo ni wa milioni 20. Ninyi mnajua naongea nini. Alafu unanunua mzigo mkubwa unauweka kwenye display kwenye kaduka hapo nje, kanaonekana tu kale kaduka kwa wazi, lakini ndani umehifadhi magodown, umehifadhi makontena ya huo mzigo. Maana yake hata namna ulivyonunua ilikuwa haramu, ndio maana huwezi kuutangaza. Jambo la pili, mtu anapokuja kununua dukani, mteja, msiwe na bei ya risiti na bei ambayo haina risiti. Inakuwaje dukani tunakuja kununua kitu, unamwambia mtu nikupe na risiti au nisikupe na risiti kwa bei hii? Maana yake mnajua namna mnavyocheza na hizo bei. Mimi ninazo hizi risiti hapa. Kwa mfano, mimi nimetuma mtu mmoja amekwenda amenunulia bidhaa za 370,000 na ngapi bwana? Dogo, 370,000 na ngapi? Wamekupa risiti ya shilingi ngapi? Lakini 372,500 unampa mtu risiti ya 50,000. Alafu unaanza kulalamika wa kwanza. Lakini la tatu, ninyi mnauza bidhaa moja mkisafirisha kwa mfano kwenye fuso au kwenye gari kutoka point A mpaka point B, mnatumia risiti moja kusafirisha mizigo minne mpaka mitano na dereva anarudi nazo. Nataka niwaambie ukweli ili na ninyi mjue kwamba nani anaionea serikali kati ya kwenu wafanyabiashara na hao TRA mnaosema na hiyo serikali mnayosema. Na wengine nimewakamata hapa na mkakubali na hatua zikachukuliwa. Mmeshatengeneza chorus ya kwamba wafanyabiashara wanaonewa, na kwenye hiyo chorus yenu baadhi ya wanasiasa mmetualika tuimbe, mmeingiza mpaka government machineries za serikali. Sasa mtu akiguswa tu mfanyabiashara, utasikia mwanasiasa anaongea, mbunge anaongea, diwani anaongea, mwenyekiti wa halmashauri anaongea, anasema wanaonewa, wanaonewa. Wamewaingiza wanasiasa kwenye wimbo huo. Nchi nzima utasikia biashara zinafungwa. Sasa ngoja leo niwaambie biashara zinafungwaje. Ninyi mnafungaje biashara? Nyinyi wafanya biashara. Mna duka lako, duka lina mtaji wa milioni 200, unalifunga, unachukua wajomba zako, wadogo zako, ndugu zako, unawaambia wachukue mikokoteni. Umewachukua watu 20, wanachukua mzigo wa milioni 1 moja, unawasubiri mahesabu usiku saa 12, umewasambaza huko mtaani, alafu unasema duka la mbele limefanyaje?
Limefungwa. Alafu mnatuchukua wanasiasa, mnatuchukua viongozi wa serikali, mnachukua watu wa government machineries, tunaenda kuimba wimbo wenu kwamba biashara ni ngumu nchi hii. Kwa hiyo ninyi mngekuwa waaminifu hapa katikati, mnaonunua kutoka viwandani, mkapata ile kodi ya mapato mkailipa kwa halali, mkalipa corporate tax kwa halali, maana yake mngeishawishi kwa mapato yenu serikali kupunguza kodi, kwa sababu ingekuwa inakuja nyingi na inaongezeka. TRA manager, hawa wafanyabiashara baadhi yao wanafanya black market. Black market ni kwamba wewe unachukua bidhaa za kwako, umenunua mzigo wa milioni 100, ukifika dukani unauchambua mzigo wa milioni 40, unachukua dinner set, unachukua majagi yale ya kuchemsha maji, unachukua bidhaa za kutosha, unawapelekea wafanyakazi wa serikali, unawapelekea walimu, wadaktari au mtu mwingine yote, unamkopesha, unamwambia hii dinner set milioni 2 utanilipa baada ya mwezi na nusu. Alafu baada ya hiyo biashara haina risiti, haionekani popote, ndio biashara kubwa. Kwa ile VAT haitaonekana kule chini, kwa sababu wewe unaonekana hujauza completely mzigo wako, kumbe tayari umeukopa. Na hiyo hamjui. Ai, mwenyekiti hamjui na hiyo.
Umetupiga tochi mheshimiwa.
Naam?
Umetupiga tochi. Mheshimiwa Lissu umetupiga.
Hiyo almost a lot of money. Ile maana yake hakuna mtu anairealize huku. Hamna mtu anayehesabia huku. Hizo pesa mnazotulipa hizo wanasiasa, mnazowalipa watu wa serikali, government machineries, ili waimbe wimbo wenu, nendeni kalipeni kodi hizo fedha, hamtakuwa na lawama na serikali. Yaani mnatengeneza picha, oh, si uongozi wa Rais Magufuli. Yaani wacheni hizo siasa, sikilizeni. Mimi najua hata wakati zinaletwa stika za stika za TRA, watu walikusanyana, wafanyabiashara wakahangaika usiku na mchana ili biashara ya stika isipite, na wakalipa mabilioni ya mapesa, wakatafuta mabilioni ya mapesa ili waende kuinfluence. Sasa mtashindwa kuinfluence watu waende kusema tuanze kupiga kelele kwamba hali ni mbaya. Hata kama wamewaingiza wanasiasa kwenye madaraka, ninyi wanasiasa mjue mishahara yenu mnayolipwa inatokana na kodi hizi. Mtu asiwaonee, mfanye biashara kwa raha mpate pesa, lakini hizo pesa sio za serikali, ni za kwenu kwanza, za kusaidia familia zenu. Kwa hiyo mziheshimu, alafu nyingine mlete ziende zikawasaidie wenye haki wengine wa Tanzania wote, ili muwe na barabara, muwe na soko, muwe na ujenzi wa vituo vya afya, watu wote wafurahi, kwa sababu ninyi ni wafanyabiashara.